Tabia nzuri ni katika sababu za mtu kuingia peponi. Suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna faqal taqwa Allah wa husnul khuluq. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliziwa kuhusu jambo gani litawaingiza watu wengi peponi, akasema taqwa Allah, ni kumcha Allah, wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Wasuila an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar faqal al-lisan wal-farj. Vitu vingi, vitu vitakavyowatia watu wengi motoni ni al-lisan, ulimi, wal-farj, na tupu. Ulimi ndio unaotukana, ulimi ndio unaosengenya, ulimi. Wal-farj maarufu, zina. Kwa ndugu zangu, tunawajibika kujipamba kwa hizi tabia nzuri, tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na si kwa ajili ya maneno ya watu, kwa ajili ya kwamba ni ibada, katika ibada ambazo nadinu Allah bihi. Kujipamba na tabia nzuri ni ibada, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bimakarimil akhlaq, na kuwa na heshima na watu, na kuwa na adabu nzuri. Tunasoma, tunasomeshwa adabu talibil ilm zinafundishwa, lakini inatakiwa tujihimize jambo la tabia nzuri na kuwa na heshima na watu na kuwa na adabu. Tuzikalifishe nafsi zetu kuwa na adabu nzuri. Hivi ni vitu ambavyo mtu anaweza akavipata kwa juhudi zake, si kwamba ni vitu ambavyo vinakuwa kwa watu maalumu peke yao. Tabia nzuri, adabu nzuri, heshima ni vitu ambavyo ni muktasaba, vinapatikana kwa juhudi za mtu. Heshima ni vitu ambavyo ni muktasaba, vinapatikana kwa juhudi za mtu.